حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أيها الناس اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهى وزجر، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislam, siku za Ramadhani zimebakia chache kumalizika. Takriban masiku mengi yameshapita, na wakati huu ni wakati muwafaka sasa kila mwanadamu ajitathmini mwenyewe amekifanya kitu gani cha kumridhisha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu. Kila mmoja atizame kutokea Ramadhani ilipoanza mpaka hapa ilipofika, kitu gani amekifanya. Na labda ilikuwa ni juzi tu, ilivyoanza ilikuwa ni juzi tu, ikaingia na sasa hivi tena inafikia ukingoni. Mtu anatakiwa atathmini sasa, ajihesabu nafsi yake mwenyewe, kitu gani ambacho amekifanya kilichomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Imam Ali anasema innal akhira qad irtahalat muqbilan wa inna ad-dunya qad irtahalat mudbiran wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya. Kwa yakini si lengine isipokuwa akhira imetuelekezea mikono, inatupokea, imetukabili, inatuita kwamba njooni kwangu mimi. Innal akhirata qad irtahalat muqbilan, imetuelekea akhira kwamba sisi step by step tunapokwenda tunaelekea akhira, na tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupewa hisabu ya tuliyoyafanya. Kila pumzi unayoivuta na kila second inayokwenda, wewe unasafiri unaelekea huko. Wa inna dunya qad irtahalat mudbiran, lakini dunia hii ambayo tunaing'ang'ania sasa hivi na tunaipenda inatuaga, inatuambia widad, inatukimbia, imetupa mgongo dunia, inaondoka zake. Kila step unayokwenda na kila pumzi na kila second moja ambayo uko nayo katika ulimwengu, akhira inaaga, akhira inakuita na dunia inaaga. Walikulli minhuma banun, na katika vitu viwili hivi, walikulli wahidin minhuma banun, katika dunia na akhira, kila kimoja kati ya hivi kuna watoto wake. Kila kimoja katika hivi kuna watu wake ambao kimekamata. Kuna watu ni watu wa akhira, wamekamatwa na akhira, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na kuna watu ni watu wa dunia, wamekamatwa na dunia, hawasikii chochote isipokuwa ni dunia na dunia na wao tu. Likulli wahidin minhuma banun fakunu min abna'il akhira, basi kwa kutokana na hivyo kuweni watoto wa akhira, wala takunu min abna'i dunia, wala msiwe watoto wa dunia. Kuweni watoto wa akhira, bimaana kwamba fanyeni jitihada zenu zote kwa ajili ya kutafuta akhira zaidi. Wala takunu min abna'i dunia, wala msiwe miongoni mwa watoto wa dunia, wala msitafute dunia too much mpaka ikafikia hatua mkasahaulishwa kwamba Mwenyezi Mungu amewaandalia kipi na kipi huko akhera. Kama Mwenyezi Mungu amekuumbeni kwa ajili gani na gani na kwa lengo gani na gani na gani, msisahau kunu min abna'il akhira, kwa sababu dunia hii inaondoka.
Na akhira ndiyo itakayobaki milele na milele. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu kuwa watoto wa akhira, tujitahidini na ibada katika hili kumi lililobakia, hizi siku zilizobakia hizi, na ndani yake kuna Lailatul Qadri ambayo Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hizi ni neema na neema na neema. Khairun min alfi shahr, usiku huo, usiku wenye cheo huo wa Lailatul Qadri ni zaidi ya miezi 1000. Unaonaje wewe ukafanya ibada ukakukuta usiku huu unafanya ibada? Kwa hiyo usiku huu unapatikana ndani ya kumi hili. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amecheza huko bado nafasi anayo. Mungu anaweza kumsamehe mwanadamu wakati wowote madhali atatubia, na atatubia toba ya ukweli. Mungu anaweza kumpokelea ibada yoyote, bado wasaa tunao. Hata ingelikuwa limebakia lisali moja, hilo hilo lipatilize. Masiku tunayo, tujitathmini kitu gani tumekifanya, kisha baadaye turudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea. Uislamu, mada ambayo nimepanga kuizungumza leo ni ile khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, wakati ambapo watu walikuwa wakitamani kumsikia nini atakizungumza. Ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia na watu wa Madina wanataka kufanya comparison baina ya kile walichokuwa wamekisoma fukaha hawa, kile walichokuwa wamekisoma katika tabia za Mtume na kile ambacho watakisikia anachokizungumza. Mtume alipoingia, kila mmoja alikuwa na hamu amsikie nini atasema. Habari zake zimeenea kutoka katika vitabu vilivyopita mpaka watu wakamsoma Mtume wakamuelewa. Sasa wanataka kuthibitisha, je, huyu aliyesimama mbele yetu ndiye Mtume au siye? Watamjuaje? Kwa kile atakachokizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kainuka mbele yao akawaambia mambo machache sana kwa muda mchache sana, lakini tukiyachambua mambo haya tutakuta Uislamu wote umemalizwa ndani yake. Mtume kapanda akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kapanda katika memba akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamsifu na sifa zake, kisha akawaambia watu, ayuha nnas, enyi watu nyinyi, afshu salam, peaneni salam, at'imu ta'am, lishaneni chakula, wasilul arham, unganisheni koo zilizovunjika, qumu laila wannasu niyam, simameni usiku msali watu wakiwa wamelala, tadkhulul jannata bisalam, kwa kuyafanya haya niliyoyasema hapa mtaingia katika pepo kwa amani kabisa. Mtume amemaliza. Ya Rasulullah, ina maana wewe katika khutba yako ndo haya tu unayotuambia? Haya tukiyakunjua hatuwezi kuyamaliza kabisa kuyatafsiri kwa upana wake. Na Mtume anasema utitu jawami alkalim, nimepewa ufasaha wa kuyazungumza mambo ambayo ninaweza kuyazungumza kwa uchache sana bila ya kuathiri muda, bila ya kuathiri wakati, lakini yakawa yana maana pana sana. Anaweza kuambiwa mmoja wetu hapa, njoo uzungumze, elezea kitu fulani, elezea tauhid, ma maana tauhid. Kusema tauhid lugha ni kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nini maana saum? Akaelezea asaumu lugha hivi, sharia ni hivi na hivi. Lakini mtu mwingine akaja akazunguka akazunguka akazunguka, hii anaelezea maana ya saumu tu, na yule mwingine akaelezea simple kabisa, kila mmoja akafahamu, hakuzunguka wala hakupoteza muda. Hivi ndivyo watu walivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye alikuwa akizungumza maneno machache sana, lakini ukiyakunjua maana yake ni kubwa sana. Ayuha nnas, enyi watu nyinyi, afshu salam, enezeni amani. Amani ni kitu muhimu sana Ambacho sisi bila ya amani hiyo hatuwezi kufanya hata ibada. Sisi tusingeweza kumsoma na kumjua Mwenyezi Mungu pasipo na amani ndani yake. Tusingeweza sisi kuenjoy na kuentertain. Tusingeweza kuja msikitini kama hivi tukatulia pasipo na amani ndani yake. Tusingeweza sisi kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumwabudu kama kungekuwa hakuna amani ndani yake. Mtume kitu cha kwanza anawaambia afshu salam, enezeni amani. Enezeni amani. Na hakuna nchi katika ulimwengu sasa hivi ambayo haizungumzii amani. The biggest issue in the world sasa hivi ni amani tu, amani. Vipi tutadumisha amani? Vipi tutaishi kwa amani? Vipi tutapendana sisi? Afshu salam, peaneni salamu, salimianeni, enezeni amani. Mnapokwenda markiti salamu, ukiingia msikitini salamu, ukiingia sokoni salamu, majiani salamu, enezeni amani. Amani ndo kila kitu. Hakuna mtu ambaye anatakiwa katika Uislamu avunje amani ya mwenzake. Kila mmoja aheshimu amani ya mwenzake, na kila mmoja aone kwamba kuna umuhimu sana wa kudumisha amani ili maisha yaendelee vizuri. Bila amani kungekuwa kuna usahasama, hata uchumi haukui panapokosekana amani. Hakuna uchumi unaokua. Hakuna nchi ambayo ina vita leo ukaikuta ndo biggest country in the world kwa uchumi. Huwezi ukaikuta nchi ambayo ina vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani yake alafu ukaiona ndo ina maendeleo makubwa. Zile nchi ambazo zimetulia ndo nchi ambazo zina maendeleo makubwa. Kwa hiyo afshu salam ni kitu muhimu sana, amani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hiyo haitoshi, anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hamtoingia katika pepo mpaka muamini, na wala hamtoamini mpaka mpendane. Je, ni kujulisheni kitu gani ambacho kitakufanyeni mpendane? Afshu salama bainakum. Kumbe huku kupendana sisi tuko tunahurumiana baina yetu ni kwa sababu ya kueneza amani tu. Jambo gani ambalo nitakufahamisheni ambalo mkilifanya mtapendana? Peaneni salamu, enezeni amani. Bila ya amani hakuna upendo. Naam, patakapokuwa kuna mapigano baina yetu, upendo utakaa wapi? Hauna nafasi tena. Na Waislamu wanahimizwa mara ngapi katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupendana? Ni kitu muhimu sana. Mpaka Mungu anafananisha pasipoti ya kuingia katika pepo kwamba hamuingii katika pepo mpaka muamini, na imani yenyewe haipatikani mpaka mpendane, na hamwezi kupendana mpaka mpeane salamu. Kwa hiyo afshu salam hii nimejaribu kutafsiri kidogo tu, lakini tungeweza kufika mbali sasa hivi hapa. Haya ni maneno machache Mtume anayasema. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at'imu ta'am, lishaneni chakula, peaneni chakula. Mtume anajua kwamba kuna watu katika society hata kumiliki chakula chao ni shida. Wewe unakwenda sharq na gharb na shamal na janub, unahangaika ulimwengu mzima unakujua katika business zako, unawaza mizigo tu, si mzigo wangu haujaingia tu mpaka sasa hivi. Kule kuna container milioni 30, huku kuna milioni 100, na kule kuna, yani kila pahala wewe unawaza kuna hela yako, lakini wenzako wanawaza kula wataipata wapi? Unaweza ukashangaa. Mtume anasema chakula, basi chakula pia anazungumza. Allah anasemaje? Araaita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Anafananisha yule ambaye anawanyima maskini, ambaye haihimizi katika kuwalisha maskini, ni mtu ambaye anakadhibisha siku ya malipo. Dhambi ya kufanya hivyo Ni kukadhibisha siku ya malipo. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kuwalisha maskini nafasi yake hii, kwa sababu kuna watu wana njaa, kuna watu wana shida, kuna watu cha kukila hawakijui. Mwenyezi Mungu ametegemea kwamba wewe ambaye umepewa ndio utoe katika ulichopewa kuwapa wengine, ili maisha yaendelee kwa salama, ili watu waendelee kwa kuishi kwa furaha na kupendana. Liangalie la kwanza, amani. Amani ikienea, kisha watu wakawa wanasaidiana katika chakula na wanasaidiana katika kuhudumiana baadhi ya vitu, matibabu na vitu vingine vingine. Mtume anakusudia hapa ni kutoa. Toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni. Anakusudia kutoa. Na Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, wale ambao wana tabia ya kutoa ni waumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Angalia kitu anachokitaja, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun. Alladhina ni wale ambao, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadat. Mungu anawasifu waumini hapa, kisha anasema alladhina yuqimuna as-sala, ni wale ambao wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na tuliowaruzuku wanatoa, tulivyowaruzuku wanavitoa. Haya Mtume anayazungumza siku ya mwanzo, anasimama mbele yao ndo anayataja haya. Sasa wale walikuwa wanashaka na Mtume wanamsikiliza vizuri na wanaatilia maanani, sema yes, huyu ndiye Mtume ambaye tuliambiwa na tulipata habari kama atakuja. Angalia vitu vichache, lakini ndo vimezunguka Uislamu wote. Hivi kama tungeeneza amani, kisha tukalishana, tukasaidiana, mapenzi yangekuja baina yetu, tungemwabudu Mwenyezi Mungu, maisha yangekuwa sahali na rahisi. Asingelalamika mtu hapa ana njaa, asingelalamika mtu hapa, wala watu wasingechukiana. Basi Mtume anaendelea anasema, at'imu ta'am wasilul arham, unganisheni koo. Haya utaona mambo madogo tu, lakini yana implication kubwa sana katika Uislamu, yana implication kubwa sana katika society na katika jamii. Watu leo wanakata koo. Impact ya kukata koo tunaijua. Familia hazina ithbat, watu wanaishi isolation. Katika isolation policy watu wanakuwa isolated, watu wanakutwa na matatizo, wanashindwa kusaidiwa kwa sababu watu hawakutaka kumsoma mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamfuata. Mtu anasema sasa mimi sitembei na kwangu asije mtu, anamwambia jamaa zake hivi hivi live. Mimi umewahi kuniona mimi kwenda nyumbani kwa mtu mimi? Basi mimi sishughuliki, kwa sababu yeye ana kipato, wenzake hawana kipato. Naam, bila shaka yeye anajiona ni super power, yeye anajiona ndo famous katika family, yeye ndo anategemewa katika ukoo. Basi yeye ndo mtu wa kwanza kukata koo. Utakuta nyumba yake ameweka geti kubwa, tena ameweka CCTV camera nje, mpaka atake yeye ndo akufungulie mlango, kisha anakuchungulia kwenye CCTV camera pale kwenye TV yake, ah, fulani huyu mwache, ni jamaa yake, naam, lakini mwache aende, huyu anakuja kuomba tu hapa, ni ndugu yake, anakata ukoo kwa sababu ya kipato tu. Mtume anasema la yadkhulul jannata qati', yule mtu ambaye ana tabia ya kukata koo haingii katika pepo. Manake huyu ni mtu wa motoni totally. There's no discussion kwamba huyu ni mtu wa motoni kwa sababu amekata koo. Ni dhambi kubwa sana hiyo, katika madhambi ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Basi unganisheni koo. Mtume anazungumza jambo la nne. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, qumu llaila wannasu niyam, Ayuha nnas afshu salam, at'imu at-ta'am, wasilu al-arham, qumu al-laila wan-nasu niyam, simameni usiku kwa ibada na msali ikiwa watu wamelala. Baada ya kuyafanya hayo yote Mtume, kama mshayakamilisha hayo yote matatu niliyoyazungumza, sasa simameni usiku, hebu mfanye ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume anazungumzia watu kufanya ibada, anahimiza ibada. Sasa kuwa mshapendana, mshaunganisha koo zenu, tayari mnasaidiana, tayari mmeeneza amani katika ulimwengu. Sasa kimebakia kitu gani tena? Maana yakikamilika haya, nyinyi mumwabudu Mwenyezi Mungu tu ndio kilichobakia. Na Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waje waniabudu. Hili ndo lengo kubwa ambalo sisi tumeumbwa nalo. Kama unaona umekuja hapa kucheza, basi ujue hapa si pahala pa kucheza. Kama wanakuita playboy, unatoa dole hivi unasema yes, ndio mimi. Unabadilisha wanawake tu. Wanakuita kijana handsome boy, ndio unaona sifa. Ujue kwamba hapa si pahala pa kufanya hayo. Na huo playboy wako utakupeleka motoni, na huo handsome boy wako utakutupa katika jahannama khalidan fiha, utakwenda kuishi huko. Hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada tu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, mimi sitaki chakula chao hawa, Mungu anasema, wala sitaki riziki zao, wala sitaki wanilishe. Yeye ndo Mwenyezi Mungu ana jukumu la kuwalisha watu wake ili wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu asitilie shaka riziki itakujaje, atafute tu na atawakal kwa Allah na afanye ibada. Mwenyezi Mungu anamruzuku kila mtu vile ambavyo yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka. Qumul lail, simameni usiku, mfanye ibada, salini, someni Qurani, fanyeni kila kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anakihusia. Wannasu niyam, na wakati huo watu wamelala. Mtume anazungumzia zuhudi, Mtume anazungumzia kuipa mgongo dunia, Mtume anazungumzia kwamba dunia si kitu, watu wafanye ibada, kwa sababu ndo lengo la kuumbwa kwao. Baada ya kuwakamilisha haya ni ibada kwenda mbele. Basi mkiyafanya haya, Mtume anasema tadkhulul jannata bisalam, mtaingia katika pepo kwa amani kabisa. Pepo ni yenu. Na wallahi nadhani mwanzo nilikuwa sijafahamika nilipokuwa nikiyazungumza juu juu. Baada ya kufanya introduction ya haya mambo, sasa watu wameona kwamba mwenye akili sahihi atahisi kwamba kweli kama yangefanywa haya hakuna mtu angekuwa anapata tabu na watu wote wangekwenda peponi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna ya Rabb. Na pepo ni nini? Allah anasema a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndio pepo yenyewe hiyo. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha walahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Ni pepo hii Mtume anaizungumza. Hii ni Quran. Mtume Mwenyezi Mungu anaizungumza pepo hiyo ambayo Mtume anawaahidi watu hapa. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wabashirie wale walioamini na wakatenda matendo mema kwamba wana pepo. Pepo hiyo Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu, kila wakipewa matunda na riziki mbalimbali zinazomiminiwa kwao wanasema hadha alladhi ruziquna min qabl, haya ndo matunda kama yale, hizi ndo riziki kama zile. Wa utu bihi mutashabiha, yameletwa hapa yanafanana nayo. Walahum fiha azwajun mutahhara, na vijana wanaotaka warembo warembo, huko kuna warembo zaidi. Hurun ain kamthali lului lmaknun, huko ndo kuna warembo. Hawa warembo gani hawa? Na ukitaka warembo wa huko, wallahi waache warembo wa dunia. Lakini kijana anasema sekani bwana, madege ya Mtume, wanawaita madege ya Mtume, wanawaita kila aina ya majina mabaya mabaya, ala mradi wanapamba pamba maasi. Lakini kwa hakika wanawake wazuri wako huko. Kwa hiyo ukitaka wanawake wa huko, basi wanawake wa dunia oa. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arbaa, oa katika wanawake mliowapenda, oeni wawili. Wewe Mungu anakuanzia na wawili, maana kama hutosheki basi anza na wawili. Mwingine anasema la, mimi wawili hawanitoshi, mimi niko shabab mimi, wanawake wawili tanifanya nini mimi? Wa thulatha, so watatu basi. Wanawake watatu mimi hawanitoshi, haiwezi, watanifanya nini? Watanichukuaje mimi? Hebu niangalieni nilivyo. So warubaa, wanne basi. So kama wanne hawakutoshi wewe unatosheka na nini? Labda moto. Fannaru yakfik, moto utakutosha wewe kama wanawake wanne hawakutoshi. Na hakika hakuna asiyetosheka na wanawake wanne. Mwenyezi Mungu anamjua mwanadamu alivyomuumba, kiasi kwamba akisema wanawake wanne watamtosha mwanadamu huyo, atatosheka tu. Lakini kuna watu wameshaoa wake wanne na wanazini nje. Haina maana kama wanazini kwa sababu ndo shahawa zimewapelekesha hawatosheki, la, wanazini kwa sababu wao ni watu wa motoni tu, kwa sababu hawa watu washashindikana tena, Mungu tu peke yake anawaweza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kuyafanya haya Mwenyezi Mungu anatuahidi janna al-firdaus al-ala, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafawza al-mustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal bashar. Ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatil musabbihati bi qudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مقبلا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العسل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان ابن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم وآت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.